Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya Raila Amolo Odinga kusafiri kule nchini South Sudan ambako alikuwa ametumwa na William Samoei Ruto ili akafanye mazungumzo na rais wa South Sudan ili kusuluhisha mizozo ya kisiasa ambayo inashuhudiwa sasa hivi kule nchini Sudan. Na hii ni baada ya naibu wa rais kutoka kule South Sudan kukamatwa na kuwekwa kizuizini baada ya mmoja ya wakuu wa wanajeshi kuuawa. Inasemekana ya kwamba huenda yule deputy president ndio alihusika kwenye yale mauaji ya yule mkuu wa wanajeshi. Na sasa William Samoei Ruto kama kusaidia nchi ya South Sudan akaona ni vyema amtume huyu Raila Amolo Odinga ili aone kana kwamba atafanya mazungumzo na Rais Salva Kiir na kuleta amani na utulivu. Lakini watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata siku ya leo ni kwamba Raila Amolo Odinga amekataliwa kabisa na juhudi zake za kujaribu kuleta nchi ya Sudan pamoja na kusimamisha hizo tofauti zao ambazo zinashuhudiwa sasa hivi, juhudi zake zimegonga mwamba. Kitu cha kwanza, Raila Amolo Odinga alikuwa anataka kukutana na yule Deputy President Riek Machar ambaye yupo kizuizini sasa hivi akiwa na mkewe. Lakini rais wa South Sudan alimkataza huyu Raila Amolo Odinga kutokutana na yule Deputy President ambaye sasa hivi yupo kizuizini. Na hapo ndipo Raila Amolo Odinga amesitisha hiyo ziara yake ya kule South Sudan na kurudi hapa nchini Kenya, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kimempeleka kule kujaribu kuleta amani na utulivu hakijaweza kufaulu. Ni aibu kubwa sana kwa William Samoei Ruto kuona kila jambo lolote ambalo anafanya na huyu Raila Amolo Odinga feli na aliwezi kufaulu, kama tu vile ambavyo Raila Amolo Odinga alianguka kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika, hivyo hivyo ndio juhudi zake hazijaweza kufua dafu kuleta amani na utulivu kule nchini South Sudan. Na Raila Amolo Odinga alikuwa na haya ya kusema baada ya kunyimwa nafasi ya kukutana na yule deputy president ambaye yupo kizuizini sasa hivi.
This is because of the deteriorating security situation in South Sudan. So I went to Juba and had a meeting with the President Salva Kiir of the South Sudan in his office. You know that recently the first Vice President, Mr. Riek Machar, has been put under house arrest. Him and his wife and a number of other people. This is what concerned the leadership in the region. The situation in South Sudan is explosive and can explode any time. So I had a lengthy discussion with President Kiir, who told me about challenges they're facing, that there was a killing of a general and about 10 other people in the town of Nasir in the Upper Nile. And this is what they are actually investigating. And because of this, he said that Vice President Dr. Riek Machar had been placed under house arrest as they continue with their investigations. From Juba, I asked to be allowed to talk to Dr. Machar, but they were not able to allow me to see him. He said they recommended that I meet with President Museveni. So from Juba, I went to Entebbe and had a meeting with President Museveni. I reported to him what I had found in South Sudan. And after lengthy discussions, he said he was going to get in touch with President Kiir. So we agreed that I would go back to Juba later. So I've come back here, and I just want to say that it is a work in progress. I'm going to make a report to President Ruto and Prime Minister Abiy and President Guelleh.
of my findings in South Sudan. The situation requires international attention. I'm happy with the UN for getting engaged in what is going on in South Sudan. I think it is a situation that warrants intervention by international community. Thank you.
If you can say it in Kiswahili.
Maybe before that, first, is it that Machar is linked to the killings of the general and the 10 other people? And also, when are you going back to Juba for the other negotiations?
They have not said that Riek is involved. They're saying that some of his supporters, but they say that some militia who are linked to him, but they have not actually made a direct connection between him and the killing of the general. So we hope that they're going to finalize this matter as quickly as possible. They say that when I go back to Juba, they will allow me, but I've said I will only go back to Juba if they allow me to meet with Dr. Riek. And I don't want to tell you right now when I'm going to go back to Juba.
Okay. Katika lugha ya Kiswahili.
Jana nilienda huko Juba, Sudan ya Kusini. Vile mnavyojua hali ya usalama katika Sudan ya Kusini imedhoofika kwa sababu ya tofauti baina ya viongozi huko. Juzi makamu wa rais wa Jamhuri ya Sudan ya Kusini Dr. Riek Machar alishikwa, aliwekwa kizuizini, yeye pamoja na mke wake. Kunasemekana ati juzi moja wa jemidari moja na karibu watu 10 waliuawa katika mji wa Nasir ambayo iko kaskazini ya South Sudan, ambayo wanaita Upper Nile, karibu na mji wa Malakal. Sasa wanasema wanafanya uchunguzi na kuna washukiwa ambayo wanasema walihusika na mauaji haya. Hawajasema kama Dr. Riek mwenyewe alihusika, lakini wakati huu naweza kusema ati hali ya usalama katika Jamhuri ya Sudan ya Kusini inatatanisha sasa.
Mataifa mengine kutoka hapa barani Afrika, watazamaji wangu, bado hayataki kujihusisha na huu uongozi wa William Samoei Ruto. Na unaona jambo lolote ambalo sasa hivi William Samoei Ruto anajaribu kulifanya, hasa kumtumia huyu Raila Amolo Odinga, linaonekana kutofaulu, kwa sababu Raila Amolo Odinga ameenda kule, amekataliwa, hajaruhusiwa kukutana na yule ambaye amewekwa kizuizini. Kwa hivyo imekuwa tu ni kama kazi ya bure huyu Raila Amolo Odinga kuenda kule, kwa sababu hajafaulu kwa lile jambo ambalo alikuwa ametumwa na huyu William Samoei Ruto akaweze kulifanya. Huku tofauti za kisiasa zikiendelea kushuhudiwa kule South Sudan, hata hapa nchini Kenya tuko na changamoto zetu na hatujaweza kuona viongozi kutoka mataifa mengine kutoka hapa barani Afrika ambayo yamekuwa yakiingilia uongozi wetu hapa nchini Kenya. Tumewahi kufanya maandamano, tukaingia kwenye bunge la kitaifa, lakini hakuna siku hata moja tumewahi kuona viongozi wengine kutoka nchi za nje wanakuja kufanya mazungumzo na William Samoei Ruto vile ambavyo atasimamisha maandamano ama vile ambavyo atatengeneza serikali yake. Huo ulikuwa ni uamuzi wa William Samoei Ruto mwenyewe na wale mawaziri wake. Lakini sasa William Samoei Ruto anaonekana kuingilia maamuzi ya serikali zingine, serikali ambazo hata hazijakuwa zikijihusisha na masuala ya hapa nchini Kenya. Na ndio unaona huyu Raila Amolo Odinga ameweza kukataliwa na juhudi zake za kujaribu kutatua huo mzozo wa kisiasa ambao unaendelea kushuhudiwa kule South Sudan hazijaweza kufua dafu. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.